Yes, nazungumza na Saiki Atinuke, midfield kutoka nchini Nigeria, na leo ameonyesha kiwango kizuri katika mchezo wetu dhidi ya Simba Queens. Saiki, mambo vipi?
Vipi, fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Tell me, how do you explain the match?
It was a very tough match, but firstly, we give God the glory for the away points.
It is the derby. We always know how tough derby is. So tell me also, how tough was the derby today?
It was very tough. It was very tough. But we thank God. We thank God for the job. At least we pick a point.
I saw battle between you and Opa Clement, Simba striker, Simba Queen striker. Tell me, what did the coach tell you before the game? Because I saw you a lot of times with Opa.
Coach told me to mark her. Anywhere she's going, I should just follow her. And I did it. I follow her to everywhere she's going.
Okay, one point against your opponents today. What is your call to Yanga Princess fans, because they showed love to you?
We are telling our fans that they should hope for CAF. By God's grace, we are going for CAF this season.
Oh, you promised them they will celebrate in your CAF chat.
Yes, sure.
Okay.
With God, with God.
Why are you so confident?
Because I know my teammates. We are ready to do it. We are determined, we are focused, and we are ready to fight it out.
I wish you all the best.
Thank you. Asante.
Asante sana. Ni Saiki Atinuke Mary akizungumza hapa namna ambavyo wanavutiwa na namna ambavyo wamefurahi kwenye mchezo wa leo, lakini mwalimu alimwambia cheza na Opa popote atakapokuwepo, wewe cheza naye, na ni wakati wangu pia wa kuzungumza na Mainako Hamis. Mambo vipi?
Safi tu.
Kiungo wa boli leo ulikuwa unazipiga hivi, unazihamisha tu upande mmoja kwenda mwingine.
Da, nashukuru Mungu.
Ni mara kwa ngapi unacheza dhidi ya Simba Queens, timu yako ya zamani?
Ni mara yangu ya pili.
Okay.
Mara ya kwanza ilikuwa ile mechi ya kirafiki pale, hii ni mara ya pili.
Mechi imemalizika sare, niambie umepokeaje matokeo haya, lakini unauzungumziaje mchezo?
Matokeo nimeyapokea vizuri, lakini japo haikuwa plani yetu. Plani yetu leo ni kuchukua pointi tatu kwa sababu tulijiandaa, tulikuwa na morali, lakini ndio Mwenyezi Mungu alichotujalia, lakini pia ndo dabi. Dabi ni ngumu sana, kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili.
Mchezo ulianza, mlianza chini Yanga Princess, baadaye tukaona mnazidi kugain momentum, mnafanya mashambulizi na mnacheza pasi. Kama kipindi cha pili kilivyoanza hivyo, mlianza chini baadaye mkanyanyuka. Mwalimu aliwaambia nini kabla ya mchezo, Maimuna?
Kwanza unapoanza uwezi ukaanza kwa kufunguka, uwezi ukaanza kuonyesha silaha yako. Lazima uanze kwanza kwa kujilinda, kwa kumsoma mpinzani anakuja vipi. Kwa hiyo sisi tulianza kwa kujilinda, kwa kuangalia wenzetu wanafanyaje. Baada hapo tukabidi na sisi tufunguke, tuweze kuscore, ndio hivyo. Lakini pia na kipindi cha pili ndio hivyo. Kwa hiyo mechi kama hizi za dabi lazima uingie kwa kumheshimu mpinzani. Huwezi ukaanza tu ukafunguka, lolote linaweza kutokea. Lazima umheshimu mpinzani, uanze kwa kudefend. Ukiwin basi uanze kufunguka pia na kuweza kucheza na kuweza kuscore pia.
Utasahau tukio gani kwenye mchezo wa leo? Mashabiki wamekuja wengi uwanjani, lakini mmecheza mpira mzuri Yanga Princess.
Kitu cha kwanza sitasahau kwa sababu nimecheza na wajilia wangu wa zamani. Ni kitu cha kwanza ambacho najivunia. Kitu kingine kucheza Yanga Princess dhidi ya mtani wangu pia, yani timu yangu niliotoka. Lakini pia nimeshukuru mashabiki wamekuja kwa wingi. Pressure ilikuwa kubwa, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufanikiwa kupata pointi moja, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Tumalizie hapa. Kuna wakati ulikuwa unamwambia Saiki unagonga na mikono hivi. Ulikuwa ukimwambia nini Saiki?
Tough. You're supposed to mark. Kwa sababu mchezo wa leo lazima kumaki kwanza. Yaani kama hatuwezi kushinda basi tujilinde. Kwa hiyo nilikuwa namwambia odi mwenzangu tukabe kwa sababu ndio kazi yetu.
Nikushukuru, nikutakia kila la heri.
Nashukuru sana, asante.
Maimuna huyo akimaliza hivyo, wamezungumza wachezaji wengi, lakini pia tunapata nafasi ya kuzungumza na Kibwana Matokeo. Alikuwa busy sana juzi, jana na leo pia asubuhi amekuwa busy sana. Ni kupongeze kwa performance nzuri ambayo ameonyesha Yanga Princess, kwa sababu hapo nyuma matokeo mengi dhidi ya Simba hayakuwa mazuri. At least tunaanza kuona mpira unachezwa. Nikupongeze Kibwana.
Asante sana, asante sana.
Kabla mchezo hujaanza bila shaka pressure ilikuwepo. Mpira umemalizika sasa, kidogo amani ipo kwa alama moja katika dabi, si haba. Niambie unauzungumziaje mchezo huu Kibwana?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho ametupatia. Haya ndiyo matokeo ambayo yeye ameamua kutupatia, ingawaje sisi tulikuwa tuna ya kwetu kichwani. Lakini niwapongeze wachezaji, watu wote wamekuwa mashahidi, wamejitoa, wameonekana wakiwa na hari, kuna kitu wanakitafuta, wanakitaka.
Mpira ulikuwa na vipindi tofauti. Kuna wakati tuna dominate, kuna wakati tunaonekana kama tupo, kuna wakati tuna dominate, lakini mwisho wa siku tulifanya makosa tukaadhibiwa kama wao walivyofanya makosa. Sasa tunakwenda kuwaacha wachezaji wapumzike, washerekee Christmas na familia zao, then baada ya Christmas watarejea kambini kwa ajili ya kujiandaa na ligi.
Kibwana, wachezaji wamefurahi sana humu ndani kwenye dressing room. Kuna wakati walipiga kelele shangwe kama ambalo kuna kibunda kiliingia mfukoni. Mliwaahidi chochote na mmewatimizia?
Hapana. Mimi nadhani furaha ya wachezaji ni kwamba wanahisi wamekwenda kuweka heshima yao, heshima ya club, kwa sababu wao walikuwa wanaonekana watu kila siku wakikutana na Simba wanashindwa, wanashindwa pamoja na waeleza, lakini kuna kile kitu ambacho wakiingia uwanjani kisaikolojia kinawasumbua. Leo wamejaribu kujitoa, wameona inawezekana, na sisi katika hesabu zetu tulisema kama hatutapata ushindi basi tusipoteze mechi, ili tuendelee kuwa na hesabu nzuri za kwenda kuchukua ubingwa. Niliongea jana na leo narudia. Draw kwetu sisi sio mbaya kabisa, kwa sababu tumepata pointi na hiyo pointi itatusaidia kuendelea kupanga mipango yetu ya kuwa mabingwa. Mimi nataka niseme kitu kimoja. Ukipata mtu ambaye anaitwa Kibwana anatokea Morogoro, yani huyo mtu siku zote ni mbishi, huwa hakubali.
Ndio.
Yani unapomwambia kwamba sisi tunashindwa hivi, ukampa kazi, huyo Kibwana hawezi kukubali. Na mimi sitaweza kukubali kila siku Simba kuwa sehemu ya kutufanya sisi kama ya kuongezea pointi zao.
Ndio.
Huu ni mwanzo na nataka kuahidi wapenzi na washabiki wa Yanga Afrika, wanachama kwa ujumla, kwamba tutaendelea kupambana mpaka hicho kitu kife kabisa katika vichwa vya watu.
Inshallah Mungu atujalie.
Asante sana, next time.
Asante sana Kibwana.
And happy new year.
Merry Christmas and Happy New Year. Anamaliza hivyo Kibwana Matokeo. Mimi pia sina lingine la ziada. Nyuma kamera ni Fani Magari, Fani TZ, Fani 255 Vineta Watan Abdulaziz. Endelea kufurahi na maudhui yote yanayoruka hapa Yanga TV. Kwa heri, Happy New Year. Naomba sema sauti. Huyu ni Azizi Stefane Kia akiingia hapa dressing room kwa timu ya Yanga Princess na kuwasalimia kuwapa kile ambacho